Mizozo unaitatuaje? Hekima kakipita palipo na shida kubwa inakuwa jepesi, mpaka unasema afu wewe mchumba wangu na hekima wewe, unajua usingenisaidia hapa, nilikuwa nataka nilete vurumai ambayo asingeelewa mtu. Yaani unakuwa na mchumba ambaye ni waruwaru, ambaye ni hatua moja ngumi mkononi, ndio mume wako. Huwa inatokea, aelewi, hana hekima ya kutosha. Maandiko yanasema wewe unatakiwa uwe taji yake, wewe ndiwe hekima yake. Amen. Na kwa hivyo unakuwa karibu naye kuhakikisha haanguki. Sasa hekima ina kazi ya kusaidia kuondoa manunguniko na mizozo. Hata siku zile, Matendo 6:1, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wanafunzi wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Yani watu wananyanyuka na hekima ya Mungu. Pana manunguniko, watu wanatamani wakae kwenye cha Mungu, lakini kuna watu pia wawahudumie at the same time. Nini kifanyike? Wawaache hao waendelee kusafa wafe, au waendelee na cha Mungu? Maana cha Mungu ndicho Mungu amewatuma kufanya hiki hapa, lakini kuna watu wanaohitaji pale. Hekima ikaja. Nasema, chagueni watu kadhaa wenye roho wa Bwana wasimame katika hili, alafu sisi tufanye hili hapa. Wakasema hili ndio jambo hapa sasa, ni Mungu kasema. Hekima ikisemwa, wao wanasema yes, hapa sawa. Mahusiano yanaweza kawa yanayumba yanayumba yanayumba, binti akanyanyuka na hekima moja kali sana, akamwambia, lakini mchumba wangu, mimi nina wazo. Nilikuwa naona 1 2 3 4 5. Binti ana hekima, alishaiombaga, iko ni kitu, ni kipawa cha Bwana ndani yake, anayo. Afu mama akasema, kwa hili wazo sasa, kwa maana nilikuwa na wazo, nafanyaje? Yaani nilikuwa nafikiria kweli, nilikuwa nawaza. Kuna watu wao wanaachana kwenye mahusiano, nakuta kijana kipindi kigumu, hana hela ya kutoa ili aoe, hekima inakosekana ya kuliweka sawa hilo, afu binti anasema kama sasa huwezi kutoa hela na tuachane, tafuta mwingine maana una hela. Na kaka anasema sasa wanakosa mtu mwenye hekima kabisa kwenye familia, na wachumba hao hakuna aliyepata hekima, na wachungaji wamekosa hekima ya kusaidia hili jambo. Watu waliokuwa waoane wanaachana kabisa. Madhara ya kuachwa na mtu wa kwako ni makubwa. Yeye atakoma na wewe utakoma. Usifikiri utakuwa salama kama nilimwacha kwa sababu alikuwa hana uwezo. Nilimwangalia nikasema hana kichwa wala miguu, hana mbele wala nyuma. Nikaamua tu kumwambia jua mambo yako. Sawa, kweli hakuwa na mbele wala nyuma, ni kweli kichwa na miguu hakuwa navyo, ingawa sisi tulikuwa tunaviona. Utakula jeuri yako, kwa sababu huyo ndiye alikuwa wa kwako. Huna spare, huna ziada. Utaenda kwa unayefikiri wa kwako, mziki wa kule, usije usirudi kwetu. Na sisi watumishi ukija kutuambia mtumishi, kuna mgogoro sana kwenye mahusiano, kwenye uchumba wangu na nini, tunaanza kuuliza, okay, huyo ni wangapi kuchumbia? Ni wa pili. Wa kwanza ilikuwaje? Tuliendelea, tulipofika mahala nikaona haeleweki, nikamwacha. Hapo hapo ndio tunakaka, alikuwa haeleweki nje. Afu tunakwambia sisikii kukuombea, nitakuombea wakati mwingine, nenda kwanza. Mtumishi, nimetoka huko kote, huombi. Sasa nikiomba kama sijaambiwa omba, hakuna kitakachotokea. Unajua mtu angetaka tu kupiga magoti, leta sadaka ya mbegu, weka miguuni mwa mitume, nikubariki, nataka kuachia baraka. Na walivyo wepesi kutoa sadaka hizo wadada, hata kumwambia 200,000 ili aolewe, anazitafuta na kopa, analeta kwa mtumishi Bwana, anaweka hapo, tunaziona, sema sasa Bwana nakutamkia hayatakuwa ng'o, kwa sababu Mungu hajaridhika. Na ukiunganishiwa ndoa za kidijitali ukaolewa, atakayepata mateso sio baba na mama, ni wewe. Kwa spidi ya kutaka kuolewa, hebu iwe ndogo, mwangalie Bwana wetu wa waume, atakupa tu kwa wakati wake. Hiyo spidi, yani kuna spidi fulani watu wanayo, ni mbele, yani hata basi ile ya nani kitumbo haifikii hiyo spidi. Ni spidi ya ajabu sana. Binti anataka kuolewa, ukimwambia hey, yani mwaka huu unaisha tu, mnanizuia tu, Wazazi sijui mkoje. Mimi kwa kweli ningejua nisingezaliwa hapa. Ungefanyaje? Unataka kuzaliwa wapi? Baba ameshapaona na mama na wazazi wana macho ya tofauti. Akiona kwamba mwana wetu tulia, hatutaki hili. Wadada wanasema mama, mnanibania tu, mbona wewe kubaniwa kwa baba? Huo ni utovu wa nidhamu. Kama mimi ni mama nakwambia njoo. Njoo hapo. Shika wigi. Niambia sikubaniwa kwa baba, wewe unaniambia hivi. Haleluya. Migogoro ya kwenye mahusiano kitakachosaidia kutatua ni hekima. Kuanzia leo. Sio pesa, sio kupiga sana simu. Unaweza kupiga sana simu mtu apokee, unaumia zaidi. Unaweza kupiga simu mara 20. Basi haikufika mara 10. Unajua simu ya mchumba hata moja tu ikikata unajisikia vibaya. Ah, nyewe hamna wachumba. Ila wale wenye wachumba simu moja tu ikikata krr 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 krr, afu ule inaenda mwisho. Krr. Imekata. Imekata. Narudia ya pili. Krr krr. Afu ghafla ti ti ti. Hapo imefanyaje? Imekatwa. Si imekata tena, imekatwa. Afu narudia. Namba unayopiga sasa haipatikani. Namba unayopiga sasa imekatwa. Ni sawa na kusema umemkera, ameamua kuikata ili ushike adabu yako. Ndio maana yake. Hekima husaidia kujua jinsi ya kuamua hukumu au jambo fulani. Hekima. Hii hekima ni kwa kijana wa kiume na wa kike. Husaidia kujua jinsi ya kuamua jambo mambo yanapokuwa hayaeleweki. Na mfano mzuri ni Suleiman wakati ameletewa kesi ya ajabu sana. Hekima ndio ilisaidia tu kutatua, watu wakasema yes, acha acha, mambo yamekaa vizuri. Hiyo ni Wafalme 1:3:16 hadi 28. Nataka niseme haraka haraka watu wa Mungu. Lakini pia kufahamu yanayotupasa kusema katika majadiliano au maongezi. Hekima inatusaidia pia kujua cha kusema kwenye maongezi. Binti anayeongea bila hekima ni waajabu kweli. Anaweza kuulizwa hiki akajibu kingine. Hivyo kuuliza, dada, ungependa tuoane lini? Siku yoyote. Unaona hilo jibu la msichana mlokole, siku yoyote. Yaani siku yoyote maana yake leo. Siku yoyote. Kaka anasema, nimebahatika kupata mke ambaye hana hekima. Unajua ukiona una mke hana hekima na unaambiwa ndiye wa kwako, ni mziki tena mwingine, Mungu mpe hekima mke wangu. Msaidie Mungu, naomba nisaidie. Maana hekima kweli toka kwa Bwana. Kwa mnaanza kulia tena, Bwana nisaidie, nchi mjalie hekima hata hivi hana. Yeye ukimuuliza anajibu chochote. Hakuna mtu angependa awe na mke ambaye ukimleta mbele unashika hivi kwamba hivi atasemaje huyu mama mbele ya hawa watu. Kweli nataka aseme kidogo, unamkaribisha, karibu mama useme kidogo, afu unasema Mungu, sio atasema nini? Hapa naanza mdada. Bwana sifiwe. Sikujua kama ningefika hapa siku ya leo. Maana tu hata leo kulikuwa na mzozo nyumbani. Tumezozana we. Ha, wewe. Unasema Alafu mtumishi na mama kusema amen. Barikiwe mama. Mpigie makofi mama, mpigie makofi. Maana atasema yote. Yaani Mungu ametenda muujiza, maana alikuja akanikwida, nikasema usinikwide, usinikwide mimi mtumishi. Basi Bwana akawa anajitukuza, tuko hapa. Kweli nampenda mume wangu ingawa hapendeki, lakini ndio hivyo hivyo. Hekima ikikosekana. Sasa madhara ya kukosa hekima sio wewe unaye judge, ni Mungu. Akishagundua una hakupi. Ndio madhara ya kutokuwa na hekima ya Bwana ndani yako. Mungu hakuamini. Na shida ni kwamba tuna wasichana walokole ambao hekima ya Mungu hawana, kwa hawaaminiki kwa Mungu. Ni kweli wanatoa zaka, wanatoa fungu la 10, na hawa kuna uwezekano kabisa wakaenda mbinguni, ila hawataenda kwa waume zao, maana hekima ya kukaa na waume hawana. Mbinguni watafika vizuri sana, lakini iko hekima ya kukaa na mume wako, iko hekima ya kukaa na mtu na mchumba kwenye uchumba, iko hekima ili mchumba aseme binti wachumba wote niliokuwa nao wamepotezea dada, wewe ndio safi sasa. Tunaona sasa haka ndo kasichana, wow, amazing, very nice. Tunajiringia wewe.
Na ukiona aliingiwa, hekima bado itumike kupokea hizo sifa. Kuna namna ya kupokea sifa kwa hekima. Yaani hekima ni maisha hisi. Kila mara. Sio asante kwa kunisifu. Nimekuwa na watu wengi. Kuna aliyenisifu bwana? Oh. Yaani nimekuwa nikisifu watu na sasa kama ulikuwa na wangapi? Alikuja wa kwanza, tukaachana hakunisifu. Alikuja wa pili, unampangia mpaka 20, nasema, dada, kumbe umeshakuwa na wanaume 20. 20 na 21. Anagundua kabisa hekima hapa hakuna. Huyu vipi? Kuna vingine hatusemi, hekima inakusaidia kujua cha kusema. Haleluya. Amen. Yaani unakuwa na yaani hekima inakuumba, inakutengeneza. Na ukiona una hekima, zuia kusema, umeweza. Ukijijua kabisa hekima sijaipataga, najijua mimi. Nikisema hapa dunia itaelewa. Jikaze usiseme, kwa sababu hekima hudhihirika kwa kusema. Kwa kutenda ni kwa sehemu, lakini kusema zaidi. Wewe jizoe tu kusema. Njoo ujitambulishe, fika tu pale. Bwana asifiwe, amina. Mimi ni mke wa huyu, Bwana awabariki. Neno maana unajijua. Usiende mbali. Si unajijua. Unajua kuna mtu anaweza kuzungumza mbele ya watu kusema, si, yule msichana anazungumza, si wengine wanapata wachumba jamani. Yaani mpaka watu wanaanza kuadmire watu wengine kwa hekima tu. Inatoka kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii haisomi kwenye vitabu, hii haiko Facebook, haiko kwenye majarida, iko kwa mzee wa siku. Haleluya. Kaa naye mwambie nipe hekima, ili mwanaume atakayefika ashuhudie bonge la hekima kutoka kwako, iende kumsaidia kwenye maisha. Kuna watu wamepata wanawake wamepungukiwa tu hekima, hekima tu, wamepungukiwa na jambo moja, hekima. Ukipata hekima mambo yanakwenda vizuri. Wasichana wetu bahati mbaya hawana hekima. Hata anavyoongea na mama yake na nani yake, ukifika nyumbani kutoka anacheka binti, unajiuliza samani, anayecheka huyu ni nani? Kuna mtu anaweza akacheka polepole akiona watu akibaki na wazazi. Mungu anakujua. Mungu bahati nzuri haigiziwi. Mungu yuko yani si Mungu huwezi kuigiza kwamba nikifika kwa mchumba nitakuwa na hekima. Wadada hawajuagi kuongea. Yaani akianza kuongea, kaka, namshukuru umekuja kuniona, mimi ni wa kwako, tutafunga ndoa, ndoa yetu itakuwa nini? Ukumbi wapi? Yanaanza ukumbi ni wapi? Kaka anasema ukumbi unaweza kuwa ulio. Yaani nikwambia siku hiyo nitatokelezea, nitawapigia kitu chenyewe nitawapigia mpaka mama akiniona aseme yes, ndio toto langu la mpaka anasema Mungu wangu, hey, Yesu, Yesu, samahani kama nimekutenda dhambi. Yaani kaka anaanza kutubu. Dada yumo tu. Nikwambie mimi uko kwenye kwetu ni second boy. Second, yani hizi nywele unazoziona saluni yotengeneza utakuwa na gharama wewe kaka wewe. Hey, hey, hey. Kaka anatetemeka anasema Mungu, naomba niepushe na huu mzigo. Huu mzigo Mungu naupeleka wapi? Niende wapi nijifiche na uso wako sasa Bwana maana? Wasichana hawana hekima. Hawana hekima. Hekima tunaijua ukianza kufungua kinywa kwa mara ya kwanza. Yaani ukishaweza kumvuta mvulana kaja kwako, hicho kibarua cha kwanza kimeisha. Kinachofuata ni ulimi. Hicho cha kwanza umefanikiwa na kina mambo yake. Jamani, semina hizi sijuagi kufundisha kwa ukinibana kwenye muda, mimi ninajua kufundisha hivi ninavyofanya, hivi ndo naenda. Kwa hiyo huwa naweza nikaja nimepanga kusema hiki afu ghafla najikuta moyo wangu hauelekei huko. Msichana anaweza akavuta watu kwa mwenendo wake, kwa jinsi alivyo, anavyovaa, ni kitambulisho kikubwa. Yaani wewe nikikuona ulivyovaa na kujua. Haya ni mambo ya kibiblia, mavazi yako, tabia zako kwenye jamii za kutenda tu na kujua. Unaona huyu mtu alivyo, unaona huyu msichana alivyo, umemwona, unaona anavyofanya. Kale kadada, kuna kadada fulani kameingia kanisani, kale kadada kako amazing. Mvulana anaanza kusema kako vizuri, kaka, lakini kanisani kwetu wote wako kenyewe, ukikatazama kuna namna fulani, kuna namna fulani, kuna namna fulani, kuna hivyo ndivyo ambavyo wanaanza kujenga ndani yao wakaka. Alafu anaamua kusema nitaenda kwake. Akija kwako, chunga utakavyoanza kusema, kwa sababu hekima yako, ulimi wako ndipo unaanza kuonyesha wewe una busara au hauna busara. Hakuna kitu cha ajabu kama unaambiwa, sister, nataka kuongea nawe lakini tukutane mara fulani. Sawa, saa ngapi? Hapo peke yake haufai. Saa ngapi? Saa ngapi? Saa 12. Sawa. Serious? Kweli, are you serious? Naomba tukutane sawa. Juma ngapi? Jumapili. Sawa. Saa ngapi? Sawa. Takuja. Afu naanza kumkumbusha. Kwa hiyo ile haijabadilika, ile haijabadilika, ile haijabadilika. Hayo yanafanya uachwe. Utatumiwa sana afu utaachwa. Hekima inakupa kiasi. Spidi yako inakuwa controlled. Hekima inaona mbele. Hekima ina uwezo, kuna pointi kama tukifikia, ina uwezo, hekima ya Mungu ina uwezo wa kukupa kuona mambo machache ya mbele ambako hamjafika. Hekima inaweza kukusaidia kujua huyu tunavyoenenda hivi, hekima, huyu sio mume sahihi, atakuja kuniacha. Namuwahi mimi. Namuwahi. Kwa sababu hakuna hasara unakaa na mwanamke miaka 3 unamsubiri, au mwanaume miaka 3 afu anakuja kukuambia wewe sio wangu, nimegundua. Miaka 3. Afu kugundua, kwani kugundua Mungu wako yuko wapi mpaka ukugundua? Unaanza kaka, sasa unaniacha baada ya miaka 3, si unaona kama vile umenitumia sana. Nakwambia kweli nimekutumia, lakini sasa siwezi kuendelea kukutumia, si nimekuacha kutumia na wengine. Kaka, hekima yako ina nguvu kubwa ya kuendelea kushikilia. Kinachoshikilia mahusiano ni busara na hekima yako. Full stop. Full stop. Kama ameshafika kwako akakutamkia I love you, sema asante Yesu, kwani ufunguo huyu kashafika, hataondoka. Nina hekima, nina busara, nina maarifa. Ndio maana tunafundisha watu wawe na maarifa ya Mungu. Inaweza kumshikilia kaka aanze kukutofautisha na mabinti wote alioanza kupita nao huko nyuma. Ni kosa kubwa kwenda kwa kaka nyumbani. Unafanya nini? Nenda kwa kaka nyumbani kwake, chumbani. Ukisema hivi wanakwambia sasa mtumishi, nakuelekea siko. Umekuja vizuri. Naona kama unaanza kupotea mtumishi. Sijapotea, nakusaidia. Siwezi nikakutaka kwangu ukaja ukabaki una sifa ya kuwa mke wangu wewe. Maana kama unakuja kwangu na kwa wengine, kama hukwenda utaenda. Ndio tafsiri kwamba huyu kumbe anaendaga na kwa wengine alienda. Okay, walimtumia kwa kiasi gani? Au walimtumia wakachoka na mimi ndo nimeingia. Hakuna mvulana anapenda kutumia kilichochoka. Aibu. Aibu. Hawana busara wasichana ya kusema kaka, najua unanipenda, lakini kuja kwako si tu kunaniharibia mimi, pia kuna kuharibia na wewe. Mungu hatatuamini. Mungu ataacha kutuamini. Na tukikosa kuaminiwa na Bwana, madhara yake ni makubwa kwetu na kwa watoto wetu ambao tutapata, na kwa biashara zetu, na kwa maisha yetu kwa ujumla. Kwa nini tusinusuru maisha yetu kwa kulinda mahusiano yetu? Unamsaidia mvulana, maana yeye alichoona ni hicho. Msaidie kwa hekima, kwa hekima, kwa hekima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upate kumwambia ukome, nije kwako muone kenge mkubwa, kenge ya kiroho. Nakwambia kenge ya kiroho. No, upaswi kusema hivyo, lakini mueleweshe kwamba sitaweza kufanya hiki kwa ajili ya Kristo Yesu, kwa sababu hata hivyo huna jinsi unaweza kufanya kufika mwisho wa safari kama Mungu hataingilia kati. Una anayesababisha ukubariki na upate kibali cha kuhitimisha mbio zako za kuwa mke wa fulani, mke wa fulani, mke wa fulani ni Mungu peke yake, sio baba yako, sio mama yako. Haleluya. Ni kwa kuendelea kushika maagizo na taratibu za Bwana, huku ukichunguza mienendo yako isimkorofishe Mungu, maana ndiye mwenye maamuzi ya kusema stop, nimekasirika, nimeahirisha. Mwanaume akisema nimekuacha, kama Mungu hajasema isikupe shida, atakuacha leo, kesho atarudi. Atarudi mwenyewe. Nimeona tu nirudi kwa sababu ni shetani tu. Mwambie ni kweli alikuwa shetani, na nimekuwa nikikuombea, you are my husband.
Mahusiano, ukaongea naye, ukatengeneza social distance, kuna kaumbali uwe naye. Unajua hata kuchat mara kwa mara kunafanya uchokwe. Hawajui. Kidogo kuna pika I love you. Napika dona. Si leo tumekoboa nini? Nimepika mboga za bila mchuzi. Si nini? Baba amekuja. Nini? Baba anataka kunipiga nilipochelewa. Hayo yote ya nini? Yaani hayo ndio umetumwa ufanye. Wewe mwanaume anadhani nina mke bomu sana, nina mchumba wa ajabu sana. Kama anachat na mimi muda wote, wanafanya kazi za nyumbani saa ngapi? Unajua ni kitu tunajiuliza, si wanaume tunashindwa kupata majibu. Kama wewe unachat na mimi usiku mpaka saa 8 za usiku, unalala saa ngapi? Kwa nini simwambie kwa uzuri? Okay, tupate nafasi ya kupumzika, tuombe Mungu tupumzike, kesho tuwe na nguvu ya kufanya mambo mengine. Tuna safari bado. Tuna maisha bado yanaendelea. Wazazi wanahitaji tuwatumikie kesho. Tukilala saa 8 saa 9 tutafanyaje mambo ya wazazi wetu? Unazungumza kwa hekima, utasikia anasema haya bwana sawa, I love you. Sasa unakuaga sasa baba, katika jina la Yesu, kama yuko vizuri katika jina la Yesu, kama yuko vizuri utawa mlivyozoeana huko huko, lakini ujue vingine ni dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni ya muhimu sana. Kikosa hekima, mahusiano. Mungu akishaacha kuamini, si anatoka. Ndio tabia ya Mungu, anahama. Mfanye mtu akumisi, mchumba akumisi. Sio unaumia tena nakopa mtandaoni, anaambia kiwango cha kukopa lipa kwanza. Umesha kukopa ya pili ukaambiwa ukilipa deni hili utakuwa na kigezo cha kukopa tena. Umeshakopa, unakopa mtandao wa pili, wa tatu, wa nne, unaenda kwenye M-Pesa unakuta una shilingi 500 haitoki. Unaenda huko unafanya unaamua kupaka kwenda kwa jirani usiku. Samahani bwana, lazima tunaona una mtandao unirushie. Gharama hizi zote za nini? Ni wa kwako katika Bwana. Mshikilie kwa Bwana, atushikilie kwenye simu. Utaachwa tu. Nataka mshikie kwenye simu, simu, makopo haya mshike kwenye simu. Wajui wanaume wewe. Wajui atakuuliza kwenye simu, mshikilie kwenye anga, kwenye ulimwengu wa roho, kiasi kwamba aweze kufikiri mwingine, maana unawazidi wote kwa jina la Yesu. Nataka niende kwenye pointi hizi niziseme chap chap ili tupate nafasi ya kuomba alafu tuende nyumbani. Kazi za hekima.